Wananchi waishio katika kitongoji cha Kivukoni wilaya Geita wamelalamikia hewa chafu yenye mchanganyiko wa moshi na harufu unaotoka katika viwanda vya kuchomea dhahabu vilivyoko karibu na maeneo yao. Mwaka 2019 serikali ya mkoa wa Geita iliwataka wachimbaji kuondoa viwanda vya uchomaji wa dhahabu katikati ya makazi ya watu, ambapo wengi wao walikuwa wanafanya shughuli hizo majumbani mwao na kutengewa eneo maalum kwa ajili ya kuendesha shughuli za uchomaji wa dhahabu.
Wakati serikali imeanzisha mkakati wa kuhamasisha viwanda, sisi kama halmashauri ya mji tulitenga maeneo ambayo tuliwagawia wawekezaji ili waweze kujenga viwanda vya kuchenjulia dhahabu. Na maeneo hayo ni pamoja na maeneo yale ya Nyanza ambayo yako karibu na jimboni. Lakini kuna maeneo ya Mpomvu na kuna maeneo ya Samina na maeneo mengine. Kimsingi wakati tunafikiria kufanya jambo hilo, tulifahamu kwamba haya maeneo yatakuwa mbali na makazi ya watu. Lakini nazo taarifa za malalamiko ya baadhi ya wananchi kwamba wameona mabati yao yakiharibika, lakini wanahisi pia kwamba moshi unaotumika kwenye uchomaji unaweza kuwa na madhara kwenye afya. Sasa jambo hili ni la muda na watu wa NEMC tulikwisha wataarifu, na nakumbuka walialikwa kwenye RCC na walitaarifiwa. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi labda ni kujua hatua zipi ambazo zimefikiwa. Na mimi kama mwanasiasa siwezi kujua kama kuna sumu au hakuna sumu au kuna madhara yote yale kiafya. Labda ni wataalamu waliopewa kazi hiyo ndio waweze kufanya kazi hiyo.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, wanasema moshi unaotoka katika viwanda vya kukamulia dhahabu huwa na sumu mbalimbali, hasa ikizingatiwa kuwa ukamandishaji wa dhahabu hutumia sumu kali ya zebaki na cyanide. Aidha, wakati wa kunusa mafusho ya dhahabu yanayoingia mwilini yanaweza pia kuchochea uharibifu wa DNA, kuzuia ukuaji na utofautishaji wa seli za shina za uboho na kusababisha uharibifu wa ini, figo na mfumo wa neva za pembeni.
Ninaitwa Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Mwaka wa 2019 tuliona kwamba eneo hili ambalo lilikuwa wakati huo linajulikana la mamlaka ya Pamba au Nyanza, tuliona shughuli za uzalishaji zinaanzishwa. Shughuli kubwa ilikuwa ni hiyo ya ni kama kupembua dhahabu, kuchuja dhahabu baada ya kuwa wamekwisha inasa huko migodini. Katika hali hiyo vilijengwa viwanda na tulijaribu kujiridhisha vinafanya kazi gani. Kwa kweli ni viwanda ambavyo vinachoma ile dhahabu ambayo imenaswa na carbon na kutenganisha dhahabu na carbon, tukiamini vile vile kwamba dhahabu hiyo imegundishwa pale kwenye carbon na madawa, dawa ambayo ni makali. Kuhusiana na hali halisi ya viwanda hivi, wasiwasi wetu ni kwamba kwanza hatukushirikishwa sisi kama wakazi wa eneo hili, ila tulichosikia ni kwamba hawa walihamishwa kutoka katika makazi ya watu, lakini wakaletwa katikati ya makazi ya watu, tena makazi ambayo ni hatarishi kabisa, kwa sababu pamoja na uwepo wa eneo hili la jimbo la Geita na taasisi hizo, tayari upande wa kaskazini kuna makazi ya watu makubwa tu, na upande wa magharibi wanapakana na watu raia ambao wanakaa. Sasa hayo mazingira ni kama waliwatoa kati ya watu wakawaleta kati ya watu. Kama waliwatoa kati ya watu, ni wazi kwamba kulikuwa kuna viashiria pengine ambavyo si vizuri, ambavyo waliogopa visiwe kule. Lakini tulidhani yangechukuliwa maamuzi pengine ya kwenda kutengwa eneo ambalo lingejitegemea kama ilivyo sifa za migodi mingine. Bahati mbaya Wakawaleta katika mazingira yetu. Na pengine tungeshirikishwa, tungeweza kuuliza hicho kinachobaki kama majimaji ni nini na kinapelekwa wapi? Hata kama kinazamishwa ardhini, kina madhara gani? Kinaweza kusafiri umbali gani? Ili tungejulisha pengine umbali huo wanaosema na tukawaambia kutoka pale kwenda katika vyanzo vyetu vya maji, ingeweza kutusaidia.
Aidha, moshi wa dhahabu unaweza kusababisha athari kali ya mzio mwilini na kuvimba kwa mwili, kwani kupitia kuvuta hewa yenye sumu, utumbo na ngozi hufyonza sumu inayotokana na madawa ya kutenganisha dhahabu na kaboni. Hivyo sumu inapogusa jasho la mwili, mate au ngozi, inaweza kuanzisha mfumo wa mzio mwilini. Imeelezwa kuwa kuvuta hewa yenye sumu kwa muda mrefu unaweza kusababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida ya rangi ya ngozi.
Kwa mfano katika mkoa wa Geita tuna erosion zaidi ya 42. Lakini teknolojia ya kuzuia ile fume isitoke ikaingia kwenye mazingira bado ni changamoto kwa wanaochoma wachoma dhahabu kwenye erosion nyingi. Wakati wa kuchoma ile dhahabu unakutana na umoshi ambao ikiwa kama ni erosion mbili zimefanya kwa wakati mmoja, mnaweza eneo hilo mkajua kuna mvua inataka kunyesha, kumbe ni moshi mzito mzito ambao ni wa matokeo ya uchomaji wa dhahabu. Sasa kama serikali tufanye intervention nyingi, lakini mojawapo ilikuwa ni kuwaelekeza wakati wanalipua ile bomba, ile pipe ya moshi itengenezewe reservoir fulani ya maji ili ikaingizwe kule ili isitoke ule moshi usitoke ukiwa una changamoto za kuchafua hewa. La pili ilikuwa ni kuondoa katika makazi ya watu tuwapeleke sehemu ambalo itakuwa ni la kwao peke yao. Hilo zoezi limefanyika na sasa hivi watu wapo kwenye harakati za kuhama kutoka kwenye maeneo ambayo kuna makazi ya watu, tunawapeleka sehemu ambazo watakuwa wenyewe ni kuna erosion tu. Kwa hiyo tumeona tufanye hivyo wakati tunaendelea kutafuta teknolojia ambayo itazuia wakati wa uchomaji ili hizo fumes zisiingie kwenye mazingira, kwa maana zisichafue hewa.
Naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Otto, ni mwananchi naishi Geita, mtaa wa Kivukoni. Kiukweli tu tuseme kwamba uwepo wa hivi viwanda vya kuchakata dhahabu, yani hizi mashine za erosion, na kwa mfumo mzima wa uendeleshaji jinsi inavyoonekana, hii ni kama vile athari hii inatukuta moja kwa moja sisi, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba kinachotumika hapo ni sumu tupu. Sasa sumu hii sema ni kwa sababu iko juu ya uwezo wetu, lakini kikawaida ilitakiwa iondolewe katika maeneo haya, angalau isogezwe maeneo ya pembeni. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba watu wanaumwa vifua, watu wanaugua vichwa, matumbo na kadhalika, kama tulivyosema. Hasa hatujui haya ni magonjwa yenye kuonekana, hatujui kansa inaweza ikaja baadaye na tunaweza tukadhurika baadaye. Kwa hiyo shida ni kubwa kweli kweli. Labda tu tushauri hawa hizi mashine ni viwanda, uwepo wa viwanda unatija, uwepo wa viwanda unatija, lakini sasa viwanda viwekwe maeneo ambayo ni rasmi. Sasa viwanda hivi vimetolewa kwenye makazi ya watu, vikasogezwa kwenye makazi pia ya watu. Kwa hiyo makazi ya watu, na maana tuangalie afya zetu za baadaye nini kitatokea.
Kutoka Geita, Rose Mweko.